Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo nakuletea update, ambapo update hii inafuatia ni kufuatia lile tukio ambalo lilifanyika siku ya jana, ambapo kulikuwa kuna mkutano au kikao kati ya waigizaji wa filamu za Bongo Movie Tanzania na pia vile vile waandishi wa habari na kampuni ya In Swahili Flix. Sasa baraza la ambapo kulikuwa kuna tukio kubwa lililo take place siku hiyo, ukiachana na swala zima la mjadala ambao ulikuwa ukifanyika, ni tukio la Irene Uwoya ambaye ndiye mwenyekiti wa maandalizi, tukio la kumwaga pesa kwa waandishi wa habari. Sasa Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA, limewaita waigizaji wawili wa filamu nchini Tanzania, Irene Uwoya na Steve Nyerere, kufika katika ofisi za baraza hilo, yani BASATA, siku ya Julai 17, 2019, kufuatia tukio la kuwarushia fedha waandishi wa habari kwenye kikao. Naam, hiyo ni kama unakumbuka ni kwamba siku ya jana ni kwamba kulikuwa kuna video ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii, yani zimetrend baada tu ya tukio lile. Video hizo zilikuwa zikimuonyesha Irene Uwoya akiwa anatupa pesa kwa waandishi wa habari katika kikao ambacho kilifanyika siku ya Julai 15. Sasa akithibitisha taarifa hiyo kwenye mahojiano yake na Bongo 5 ni kwamba katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza amesema kuwa wamewaita wasanii hao ili kuongea nao kuhusiana na tukio hilo. Alisikika akisema kwamba ndiyo tumewaita, kikubwa zaidi tutataka kuongea nao kuhusu lile tukio. Sisi kama walezi wa sanaa hatujalipokea vizuri, tutahitaji maelezo zaidi, mengine tutaongea zaidi hiyo siku ya kesho, alisema Bwana Godfrey Mngereza. Sasa hata hivyo pia vile vile tayari Irene Uwoya ameshaomba radhi waandishi wa habari kufuatia kitendo hicho ambacho kilipelekea baadhi ya waandishi wa habari kuharibu vifaa vyao vya kazi. Irene Uwoya alisema hayo, amesema kwamba hakufanya hivyo kwa lengo la kudhalilisha waandishi wa habari kama watu wengi wanavyotafsiri, bali alifanya hivyo kama kuwatuza waandishi kwa kazi nzuri wanayoifanya. Sasa je, wewe una maoni gani kuhusiana na tukio hilo na pia vile vile na swala zima ambalo linaendelea hivi katika tasnia ya Bongo Movie au katika tasnia ya sanaa kwa ujumla? Unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi kuwa karibu na chaneli yetu ili usipitwe na update nyingine kibao ambazo tunakudondoshea katika chaneli hii. Basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote zinazo trend katika mitandao ya kijamii. That's it. In East Drama and your boys out.